Kuna mtu ananielewa hapo? Nasema hivi, kuna watu wengi wanapitia vipindi vigumu, kuna roho ambazo zinawasumbua, lakini hawajui kwa nini wanapata hayo mateso, hawajui chanzo cha hayo matatizo walio nayo, hawajui chanzo cha hiyo mikosi ama hizo baraa zinazoandama. Ni kwa sababu ya madhabahu. Je, madhabahu hii ambayo inayaharibu maisha yako inatokana na nini? Inatokana wapi? Okay, kuna watu hawezi kuolewa, hawezi kuolewa kabisa kwenye familia zao, na akienda kuchunguza anakuta mama aliolewa, mama amezeeka kwenye ndoa, lakini yeye hawezi kukaa kwenye ndoa, wala ndugu zake hawako kwenye ndoa. Haya makosa aliyafanya nani? Hii madhabahu ambayo inasababisha nyinyi msiingie kwenye ndoa. Umesoma, una degree, una diploma, lakini kuna watu wana cheti, wana maisha mazuri. Kuna watu wameishia form 4, wana maisha mazuri, wana kazi nzuri. Umesoma science vizuri, wewe ni daktari, lakini kazi hakuna. Wewe ni mhasibu, kazi hakuna. Lakini kuna mtu tu ukimuuliza elimu yako anakwambia mimi niliungaunga darasa la 4 afu nikaungaunga nikapata diploma. Nimeishia form 4 nikaungaunga nina diploma yangu na leo na kazi, ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, familia yake vizuri tu anaishi. Lakini wewe uliyesoma ambao umepata cheti chako tena cha juu sana, alama zake ni nzuri sana, kwa nini huwezi kupata kazi? Kwa nini? Kuna watu ukiwaangalia wanafanya biashara ni matajiri. Kuna watu ukiwaangalia wamesomea uchumi, wanafanya biashara, lakini biashara zao haziondoki, hazitembei. Biashara zao zimekufa, biashara zao zimeganda. Lakini kale kajamaa kametoka kule Sagamarugesha, pengine hata ilizi akana, lakini biashara yake inakimbia namna hii. Haleluya. Kanamiliki pesa za kutosha. Wewe mwenzangu ambao unasema yes no, yes no, yes no, yes no, hesabu nyingi sana, kalkuleta nyingi sana, lakini biashara yako haiendi. Tatizo nini? Mwambie jirani yako madhabahu. Wewe sema kwa sauti ya unyonge, kwa sababu kuitamka madhabahu ndio utajua kwamba unataka kushughulikia tatizo. Mwambie jirani yako madhabahu. Mwambie tena madhabahu. Je, ni madhabahu ipi? Sikiliza nikwambie. Kuna watu hawajawahi kujua kwamba kilichopambana na Yesu ilikuwa ni madhabahu. Haleluya. Kilichopambana ilikuwa ni madhabahu. Kuna watu hawajawahi kujua kwamba kilichofanya Yesu ashinde ilikuwa ni madhabahu ambayo ilikuwa Golgotha. Madhabahu ya Mungu ilikuwa pale, lakini madhabahu ya shetani ilikuwa pale. Wakati shetani anampeleka Yesu panapo msalaba, anajua ameshinda vita. Haleluya. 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 Kwa nini shetani alishindwa hapa? Uliwahi kujua? Kwa sababu wakati wa mateso yake anamtesa Yesu, yeye hakutoa kafara. Aliyeshinda ni Mungu, sio Yesu. Naelewa vizuri? Aliyeshinda ni nani? Ni Mungu aliyemtoa Yesu kuwa kafara. Huyo ndiye aliyeshinda. Lakini Ruspa aliyewatuma mawakala kumkamata Yesu, kumtesa Yesu, hakushinda kwa sababu hakuwa na kafara ya kumshinda Yesu. Hakuwa na kafara. Soma Biblia na uitafiti vizuri. Angalia Elia. Elia wakati anapambana na wale manabii wa Baali, ilitumika sadaka kwa manabii wa Baali na ilitumika sadaka kwa Elia. Lakini sadaka iliyoleta ushindi au madhabahu iliyoleta ushindi ilikuwa ni madhabahu ya Elia.
Na juu yake palikuwa na sadaka. Yesu anasemaje? Yesu anauliza, ni nini chenye nguvu? Ni hiyo madhabahu au ni hiyo sadaka iliyo juu ya madhabahu? Kwa hiyo madhabahu yoyote haiwezi kuwa na nguvu, haiwezi kuwa na power, haiwezi kunena, haiwezi kuongea, haiwezi kukushambulia kama hakuna sadaka iliyowekwa juu ya hiyo madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona maisha yako yameharibiwa, basi jua kuna madhabahu, na juu ya ile madhabahu kuna sadaka iko pale. Mama mmoja nilipigiwa simu. Siku moja nilipigiwa simu kutoka Geita miaka ya nyuma. Mama mmoja akasema, kuna mtumishi alikuwa ameombewa hapa, alikuwa anasoma, alikuwa hana nywele zimekuwa nani namna hii, alafu tukamwekea mikono zile nywele zikaota. Sasa akatembea na wao ushuhuda, akafika huko Geita akakuta mama mmoja mtoto wake alikuwa mguu umeoza, mguu ulikuwa umeoza sana, lakini hakushughulika naye, lakini yeye akaota ndoto. Unaona, Mungu anataka kushughulikia mtu, lazima aanzishe safari ya kumshughulikia mtu. Haleluya. Akaota ndoto. Alipoota ndoto mbaya akapiga simu. Alipopiga simu, Roho Mtakatifu akaniambia muombee tu, mwambie achukue maji uyaombee, alafu ayatumie hiyo maji. Hivyo tu. Sasa nikamuombea, alafu kamwambia tumia hayo maji. Sikumfasiria ndoto, ila Roho Mtakatifu akaniambia niombee maji, alafu yatumie yale maji. Kwa hiyo nikaombea yale maji, alafu yale maji akaanza kuyatumia. Nini kilitokea? Alipomaliza kutumia yale maji akakumbuka kuna mtu hapa jirani yangu, miguu ya mtoto wake imeoza. Na nielewa vizuri, miguu ya mtoto wake imeoza. Kwa hiyo akamfuata akamwambia, jirani, mchungaji ameombea maji, unaweza ukampa mtoto wako ukamtilia haya maji kwenye mguu wake atapona. Akamwambia hapana, hata kanisani kwetu kule Roma kuna maji na ninayo hapa. Akaniambia sawa, unayo, lakini watumishi wa Mungu hawa maono ni tofauti, hebu jaribu kutumia haya maji. Haleluya. Yameombewa, ameombea kwenye simu. Akakataa siku ya kwanza, alafu alipoona ule mguu unaendelea kuharibika akamwambia hebu nipe yale maji kama bado yapo nijaribu, kama yameisha tumwambie mchungaji. Akamwambia bado yapo. Akachukua. Mama alikuwa ameuza shamba, ametibia mtoto haponi. Aliuza shamba atibie mtoto, mtoto hakupona, kwa sababu madhabahu iliyokuwa imesimama ilikuwa ina nguvu. Hivyo ile madhabahu ilihitaji madhabahu nyingine yenye nguvu ya kuiangusha ili yule mtoto apone. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Mpe Yesu makofi, kwa sababu hiyo madhabahu inayoharibu maisha yako leo tutaiangusha kwa jina la Yesu. Leo tutaibomoa kwa jina la Yesu. Leo tutaiteketeza kwa moto lao. Sema fire. Yule mama akamtia yale maji yule mtoto. Alipomtia yale maji ilikuwa jioni. Asubuhi walipoamka kile kidonda kimekuwa chekundu, kilikuwa cha njano, sasa kimekuwa chekundu, maana yake damu imeanza kufanya kazi katika ile eneo. Siku ya pili kile kidonda ikaanza kukusanya, baada ya siku tatu kikaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mama akaanza kusema light ningelijua mapema. Ungejua wapi? Amen. Ungejua wapi? Mungu akikutetea kazi yako ni kusema asante, sio light ningelijua. Amen. Wewe ni kusema asante Mungu umenitendea basi. Namalizana hiyo. Kwa hiyo zipo madhabahu ambazo zina nguvu na zimeharibu maisha ya mtu. Madhabahu inafanya kazi katika mtindo mbalimbali. Madhabahu ni nguvu inayoachiliwa kutoka kuzimu, alafu inakuja inaingilia kwenye familia, alafu kuzimu ina direct sasa ile familia inaanza kuabudu kitu fulani. Kuna watu wanaabudu majoka. Kuna kijana mmoja hapa aliwahi kutoa ushuhuda hapa nyumbani kwao huko anatokea, babu yake alimwachia mamba. Haleluya. Alimwachia mamba, alikuwa anakaa ndani ya yule mamba, anaondoka anaenda anakamata watu, analeta, ukimkorofisha anakuja na mamba.
Yaani kosa tu ukiweka maji kwenye glass mamba anakubeba. Kama uko na shida naye, alituambia kosa ukiweka maji kwenye glass mamba anakubeba. Na babu yake alimwachia koti, akamwachia na fimbo, akamwachia na kiti cha kukalia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Pamoja na ule ushuhuda, yule kijana hakukubali kuvunja zile madhabahu, na mpaka leo tunavyoongea maisha yake sio mazuri. Lakini na ana juhudi ya kufanya kazi. Ana juhudi ya kufanya kazi. Haleluya. Lakini hawezi kwa sababu ile ni madhabahu. Anatakiwa aende akatumikia uchawi. Mamba zinamsubiri kule. Bwana apewe sifa. Sumpe Yesu makofi. Sumpe Yesu makofi. Madhabahu ni sehemu ya mikataba ambayo unafungishwa bila wewe kujua. Tusome Waamuzi 6:25. Waamuzi 6:25. Tuone Gideon. Gideon ambaye tunamsoma kila wakati. Gideon alizaliwa katika familia ambayo inatumikia miungu. Lakini Gideon mwenyewe alikuwa anamjua Mungu. Lakini Gideon hakuweza kupata mafanikio yoyote yale kwa sababu alikuwa anaishi chini ya madhabahu ya baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo, nataka niishughulikie madhabahu ambayo inaharibu maisha yangu. Ni madhabahu gani unayoitumikia? Je, ni madhabahu ipi unayoitumikia? Unisikilize leo vizuri. Hii ardhi unayoiona hii, hii ardhi unayoiona hii, watu wanaidharau. Hii ardhi hupaswi kuidharau hii ardhi. Hii ardhi ndio maana Mungu anamuita Musa, anamwambia vua viatu, mahali hapo napo kanyaga ni patakatifu. Maana yake kuna mahali katika hii ardhi si patakatifu. Pengine umepanga nyumba, hiyo ardhi uliyopanga hiyo nyumba si mahali pa Mungu, ni mahali pa kuzimu. Ni sehemu ambayo anakutania wachawi na waganga, ni sehemu ambayo anakutana mapepo, ndipo unaishi wewe. Anasema najua mahali unapokaa. Haleluya. Anamwambia namjua Antipa mtumishi wangu, mahali anapokaa ni penye kiti cha enzi cha shetani, ni mtumishi wake, lakini mahali anapokaa ni penye kiti cha enzi cha shetani. Namjua Antipa mtumishi wangu, mahali unapokaa ni mahali pa kiti cha enzi cha shetani. Mungu anamwambia hivyo, ninakujua unanitumikia kanisani, unaimba, wewe ni muombaji, wewe ni mchungaji, lakini katika kiti chako cha rohoni wewe ni mtumishi wa shetani. Wewe unamtumikia Lusifa. Mawazo yako wewe ni ya kipepo, matendo yako ya siri ni ya kipepo. Kwa hiyo ninajua mahali moyo wako umekaa, si hapa mwili wako ulipo. Unielewe kisha unielewe vizuri. Anamwambia nakujua vizuri, lakini mahali unapokaa ni penye kiti cha enzi cha shetani. Maana yake utukufu wote ulioko jaa moyoni mwako ni wa kumtukuza shetani. Maisha yako yote yamejaa ushetani, sifa zako zote ni za kishetani. Unataka kuniambia mtajuaje kama namtumikia shetani? Muangalie katika mazingira yaliyokuzunguka, kama uzini, kama usemi uongo, kama wewe sio mchawi. Angalia hata katika eneo lolote la utii katika maisha yako, angalia jinsi unavyomtumikia Mungu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Angalia kama uko na kiburi, angalia kama uko na majivuno, angalia kama unaweza ukamtangaza na kumtamka Yesu mahali popote. Dada mmoja akatuambia hapa Jumapili iliyosha kwamba ajali ilitokea, walikuwepo pale watu, hakuna aliyelitaja jina la Yesu. Lakini mtu mmoja alikuwa amelewa, akasema mimi namjua Yesu.
Yesu atatuokoa kutoka hapa. Na wakaokoka. Haleluya. Sasa yule shetani akimuita anamwambia, wewe nakujua wewe ni mlevi, lakini moyo wako upo kwenye kiti cha enzi cha Yesu. Maana yake wewe Yesu umemjaza moyoni mwako. Hata kama unakunywa pombe wewe ni wa Yesu. Sema fire. Mmenielewa vizuri mara hapo? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa? Anasema ninajua moyo wako ulipo. Yaliyoujaza moyo, yanayotoka ndani ya moyo ndio yameujaza. Kwa hiyo anasema Yesu atatuokoa, lakini amelewa pombe ndinchakali. Madhabahu. Haleluya. Nisomee. Soma hiyo Waamuzi. Biblia inasemaje? Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Ishia hapo hapo. Anasema kwamba usiku ule Mungu alipomuita Gideon akaongea naye katika masuala yake ya kiutumishi, akamrudia tena usiku huo huo akamwambia, nenda ukachukue ng'ombe wa baba yako wa miaka 7, wende ukaiangushe madhabahu ya Baali ambayo baba yako anayo. Maana yake Mungu aliona Gideon hataweza kufanikiwa ikiwa baba yake alimuungamanisha kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo ili Gideon asimame na amtumikie Mungu na alitetee taifa la Mungu, lazima aivunje ile madhabahu ambayo baba yake alikuwa nayo. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Wangapi nyumbani kwao huko wanakotokea kuna waganga wanaopiga ramli? Wewe usijifiche kama uko hapa, wewe ushaokoka tayari, hauko sehemu yao. Wangapi nyumbani kwao kuna waganga kienyeji? Simama tukuone. Simameni wale ambao nyumbani kwenu kuna waganga. Simama, simameni wote. Simameni. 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 Sasa hawa kama hawajaivunja hizo madhabahu, hawa unaowaona. Sasa Gideon anaambiwa kaivunje ile madhabahu alionayo baba yako. Sasa ule uganga, ile mahali ambapo anafanyia ule uganga, ile inaitwa madhabahu. Pale ndipo anatoa kafara za damu. Hata akichinjia kule makaburini, lazima asafirishe damu aje aiweke pale. Mnanielewa vizuri? Ndipo sasa akiita hayo mapepo yanakuja, akiita hiyo mizimu kinakuja, akituma ubaya kwenda kwa mtu unaenda. Alikuja mama mmoja hapa aliyekuwa amekataa madhabahu ya kwao. Mnaweza mkakaa, nimeshawaona. Kuna mama mmoja aliletwa hapa, alikuwa ni mama wa Kiislamu ambaye nyumbani kwao kulikuwa na madhabahu ya uganga. Alafu yeye akawa ameikataa ile madhabahu. Baba yake ni shehe, haleluya. Wamebomoa hiyo madhabahu, haibomoki. Yaani wanakataa, yeye amekataa, hataki hiyo madhabahu aitumie. Yaani hataki kuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo wameenda kila mahali. Ndugu zao waliokataa wamekufa watu 8. Yeye ni wa 9, anatakiwa afe. Kila anayekataa kuitumikia hiyo madhabahu kuwa mganga na mchawi anakufa. Sasa wakawa wamesema wamepata mganga komesha Kigoma. Wanasema kule mwisho wa reli chenyewe ni chuma na dereva wake ni chuma. Nauliza hivyo. Wale zamani nasikia wanauliza hivyo. Je, hii barabara yake ni chuma? Na treni na chenyewe ni chuma. Je, na dereva yake ni chuma? Ilipoonekana mara ya kwanza treni kule Kigoma, waliuliza, je, hii kitu ni chuma na barabara yake ni chuma, je, na dereva yake ni chuma? Sasa akaenda huko mwisho wa reli. Haleluya. Sema fire. Walipoenda akasema, leteni lile ng'ombe maksai lile kubwa kabisa. Hapa sisi tunamaliza mchezo. Haleluya. Hapa ndio ukisikia mlaheze mlakoze ni hapa. Hapa mapepo na mikataba vifui dhafu. Shetani hawezi kumuondoa shetani mwenzie. Haleluya. Yesu alikataa hiyo. Shetani hawezi kumng'oa shetani mwenzie. Yaani ufalme wa giza hauwezi kuufitini ufalme wa giza. Akaenda wakatoa, wakafanyiwa makafara, wakarudi wakiwa wanapiga Nani zao wanajiamini kabisa ni Waislamu wale, pengine na kaswida zao wanapiga wanarudi mpaka Tabora wakapanda, kama walipanda basi wanakuja ongea, tukifika tunaenda kuchinja kuku, tunaenda kufanya sherehe. Ukimwona baba na mwanae unaweza ukafikiria labda ni mtu na mke wake, kwa sababu baba alishazeeka na mtoto alishazeeka, ni watu wa umri mrefu. Haleluya. Wamefika nyumbani, sijui ndio alikuwa anaandaa kuku, mara mtu chali na tripu hii anasema leo ninaua. Nani alikwambia uende Kigoma? Tunaelewana vizuri? Yaani mkataba unasema ni nani amekwambia uende kuisaliti madhabahu? Unataka kuondoka kwenye madhabahu uende wapi? Bora tukuue. Mzee akasema tena, yanamwambia unaona hicho kiti tulimuulia mama yako hapo. Alikuwa ameua hadi mama yake. Mama yako tulimuulia hapo. Tulimuulia mama yako hapo na leo tunakuulia hapa hapa. Mzee akasema nasikia kuna walokole. Mbio kwa walokole. Haleluya. Mzee akafika hapa, enzi zile ndio anajitoa na mwanga. Haleluya. Sio alikuwa tumekaa na nani? Hivi ulikuwepo? Sisi tulikuwa na nani? Ulikuwepo? Wewe nilikuita jioni.
Alikuwepo Nestori.
Ni story. Basi kuna mtu alikuwa tumekaa naye hapo. Sasa akatokea bwana. Sasa tumekaa pale hivi, akaibukia pale akasema, tumekwisha. Siku zile ndio anajitoa muhanga. Haleluya. Nikasema tumekwisha mwana. Jamaa ametufuata mpaka huko. Na yeye kwa kujua kwake akasema mchungaji, Bwana asifiwe. Akasema aje tusikilize tu Bwana asifiwe. Amina. Tunaweza tukakaa tukaongea. Unajua umekaa lakini unaona hapa hivi hakuna ukuta. Akifanya hivi hapa anapitia wapi? Kwa hiyo kila mtu akatafuta ramani yake mahali pa kupitia. Kwa hiyo nikawa tayari naweza kupitia huko nikapita nayo, au kama huko panapitika napita. Kaambia wanangu hapa tumeisha. Kila mtu anaongea na mwenzie katika ulimwengu wa roho. Hapa tumekwisha. Alafu ametutarget, amekaa mbele yetu hivi sasa. Hakuna uende hivi wala hivi. Haleluya. Sema ya. Sema wakati shetani anaenda kushindwa na yeye anakujaga kama na utisho vile. Haleluya. Unaona kama vile leo hapa nakwisha mimi, kumbe anaisha yeye. Sema fire. Basi akasema baba, mimi bwana mwanangu, kwa kweli kuna mikataba ya ukoo inataka kumuua. Tumeenda kila mahali, wameshakufa watu 8. Kama vile tunamuelewa, kama vile tunaanza kumuelewa elewa, lakini haingii akilini. She kabisa na barakashia lake, she umri huu kakimbilia kanisani kweli? Hamna shida, tuendelee. Kasema mpaka tunavyoongea hapa Kazimia wanasema wanamuua. Walishaua mama yake, dada zake wote wamekwenda, kasalia yeye. Tukamzungusha mzee aondoke. Tukamzungusha mzee aondoke. Tutaenda. Tutaenda. Tumetoka hapa, amefika hapa saa 11, tumeondoka saa 2. Kwenda hapo mbele tu si mbali. Mbele pale dakika 5 umeshafika. Tumeondoka saa 2. Saa 2 yenyewe hiyo tunaenda tunategeana njiani. Haleluya. Tunaenda tunategeana njiani. Umebeba nguvu za Mungu lakini bado kimwili we mwenyewe hujiamini. Unakwenda. Tukaenda tukafika. Sasa Yesu akaona isiyo tabu. Naona mjiamini, sitawapa kazi kubwa. Madam mmekubali kuondoka, mi kazi nitaimaliza. Haleluya. Tumefika pale, tumekanyaga ile ardhi. Ile tunaingia tu mlangoni hivi. Akadondoka. Tunakwenda. Ikaisha. Hatukupiga, hatukufanya maombi. Amen. Yaani ile kukanyaga pale tu. Yesu akasema mimi nitawatetea, nimeshaona ameyeyuka tayari. Yesu akamaliza kazi yeye mwenyewe na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa sijui tulirudi na utukufu, tumejua tumeponya, sijui nini kiliendelea. Manake nimekuwa na watumishi, tukienda mahali tukifanya huduma, tukirudi kwa kweli huwa nashindwa kuambia, lakini unakuta mtu nakwambia sisi sio watu wa kawaida. Sisi sio watu wa kawaida. Nakwambia sisi sio watu wa kawaida. Sisi naona Mungu tusamee. Wakati jamaa anasema nasema tusamee. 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 Yaani jamaa linasema mimi natubu. Linasema natubu.
Najiinua mimi nafuta, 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 tunaendelea nafuta. Sasa tukarudi, tukaambia basi Jumapili mje. Jumapili mama akaja mzima, mpaka leo mzima. Mpaka leo. Kama unaweza kupiga makofi na vigelegele, piga, endelee kuwa mzima. Nasema mpaka leo, mpaka leo. Ile madhabahu ilikutana na madhabahu yenye nguvu. Haleluya. Ilikutana na madhabahu yenye nini? Nguvu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Gideoni, nenda ukaivunje ile madhabahu. Usipoivunja hiyo madhabahu, watoto wako watapata shida, na watoto wajukuu wako shida, na kizazi cha nne shida. Leo kuna mtu hapa anapata matatizo, kumbe yeye ni kizazi cha nne cha babu yake. Haleluya. Akiuliza bibi yake nini kinatokea hajui. Akiuliza mama hajui. Kumbe shida ilitokea kule juu. Tuna zoom, alafu tunapiga picha, alafu tunachoma moto. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Fire. Tutavuta hata mita 500. Hata kama ni maili milioni 1, tutazoom kwenye ukoo wako. Tutavuta mpaka hapa. Tutapiga picha afu tunaachilia fire. Sema moto. Sema moto. Hakuna kitu kibaya kama madhabahu. Hakuna kitu kibaya kama madhabahu. Mtu kuishi chini ya madhabahu. Niongee nini? Niongee nini? Ili unielewe. Madhabahu. Madhabahu. Unaweza kukuta familia inaishiga tu kwa kupigana ngumi. Kumbe kuna madhabahu iko hapo, wamekataa kuitumikia. Amen. Na madhabahu mkikataa kuitumikia, haikai ikatulia. Kazi yake ni kuwanyosha. Kwani mtoto akiwa mkaidi nyumbani unamfanyaje? Si unamnyosha na viboko? Unategemea siku moja atakubali? Ndivyo wanavyofanya. Unamnyosha, unategemea siku moja atanyoka akuwe mzuri. Sasa ndivyo madhabahu inavyowaadhibu watu. Unasoma, alafu kuna watu wanasomaga wamevaa maringi kwenye mikono. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Madhabahu, nisomee Mwanzo 22, 42 mstari wa 22. Sijui Roho Mtakatifu anaweza akanisaidia namna gani ili ujue. Sasa ardhi unayoiona, hii ardhi ndio inayobeba maagano. Amen. Maagano hayakai ndani ya mwili wako. Unielewe vizuri. Amen. Ili maagano yaanze kufanya kazi na wewe, yanatokea kwenye ardhi. Kwa sababu maagano yote yanafanyika chini ya ardhi. Hata Mungu wakati anataka kumtuma Musa kwenda, kwanza kumbuka Adamu, wakati Mungu anamuumba Adamu. Amen. Vitu vingi alitamka, lakini alipofika kwa mwanadamu, Biblia inasema akakusanya udongo. Akakusanya nini? Kisha akaufinyanga. Nisikilize vizuri. Weka akili zako hapa. Hapa macho yako tukutane, nisikilize. Akafinyanga udongo, akamfinyanga, akamtoa nani? Ngoja nikuulize kitu. Nikikupa hizi ni fedha, si ndio? Ukinikosea nafanyaje? Na kunyang'anya, si ndio? Si ndio? Adamu alipokosea nini kilichukuliwa kwake? Hakuna anayejua? Nini alinyang'anywa? Sio utukufu. Alinyang'anywa nini? Alinyang'anywa nini? Ardhi. Huyo amesema alinyang'anywa ardhi. Mwingine, Mungu akamwambia hivi, kwa kuwa umemsikiliza shetani, mavumbini utafanya nini? Manake navunja mkataba. Sio tuelewa vizuri? Nilikuumba kwa udongo na kwa udongo utarudi.
Na shetani alipomfuata Hawa akamwambiaje? Mungu akamwambiaje Adamu? Hakika mkichuma mkila mtakufa. Agano ambalo Mungu alikuwa ameweka kwenye hiyo madhabahu iliyokuwa katika bustani ya Eden ni kwamba wailime na kuitunza pale, alafu atakuwa anakuja kukutana nao. Shetani alipokuja akawauliza, eti Mungu amesemaje? Amesema tutakula tusile haya matunda. Ati amesemaje? Amesema hakika tukila tutakufa. Sasa shetani hakumwambia kula hamtakufa. Hakumwambia Mungu ni muongo, kuleni hamtakufa. Shetani anatumia neno alilolitumia Mungu. Sawa? Sawa. Kuna watu wanasema kwamba babu yako aliweka sadaka na wewe huhitaji kutoa sadaka yoyote. Si ndio watu wengi wanafundisha hivyo? Si ndio? Sasa anamwambiaje? Anamwambiaje? Anamwambia kwamba hakika Mungu amewadanganya, hakika mkila hamtakufa. Anatumia password ambayo alitumia nani? Shetani anamwendea Yesu katika mafungo, anamwambiaje? Anamwambia kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, basi ligeuze hili jiwe liwe nini? Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa. Tuko pamoja? Sasa muulize jirani yako, inawezekana hiyo madhabahu ikavunjika? Inawezekana. Nisomee hiyo Isaya 42 mstari wa 22. Soma Isaya 42:22. Nimekosea tu kutaja. Ndio. Sikiliza vizuri. Sio kila aliyo kwenye madhabahu anayetumikishwa na madhabahu asiyefanikiwa kwa sababu madhabahu imemshika ati kwamba yeye ndiye alifanya hiyo maagano. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Anamaanisha kwamba madhabahu iliyofunga watu hawa ni madhabahu iliyo na nguvu, na wala hakuna madhabahu nyingine yenye nguvu inayoweza kusema rudisha au achia. Wamekuwa mawindo, wamefichwa kwenye mashimo. Unapokuwa connected na madhabahu ya uganga, wewe unatembea katika ulimwengu wa giza. Wewe si wa ulimwengu wa nuru. Rafiki zako ni mashetani, rafiki zako ni mizimu. Ndoto mbaya ni sehemu ya maisha yako. Madeni ni sehemu ya maisha yako. Kukataliwa ni sehemu ya maisha yako. Kutengwa ni sehemu ya maisha yako. Kuanzisha mipango na unaidharau unaiacha ni sehemu ya maisha yako. Kwa sababu kuna madhabahu ina nguvu juu ya maisha yako. Mbinguni tunaenda, Yesu ni Bwana, lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Inasema wana juhudi nyingi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Haleluya. Yaani wana juhudi nyingi, wakifika kanisani pambio wanapiga, wanaluka, wanasifu, wanafanya kila kitu, lakini katika maarifa ya kimungu hawana. Si kashifu, lakini unaweza ukaingia unakuta kanisani labda mchungaji hawezi kushughulikia matatizo yaliyo kwa washirika. Haleluya. Lakini anawaambia tutaenda mbinguni. Ukija unaumwa anakuambia Bwana, naomba umsaidie apone. Sawa, umemwambia umsaidie apone. Huyu mwenyewe alienda kwa mganga akahangirwa na akatoa kuku na akalala makaburini. Unamwambia Bwana amsaidie kwa sababu yuko kanisani, analeta zaka ya uongo, anatoa michango. Hutaki kumuuliza mbona tatizo aliondoki? Hebu twende kwenye historia ya maisha yako. Haleluya. Maisha yako yamekaaje? Maisha yako yakoje? Maisha yako yakoje? Kuna watu hapa walishalala makaburini, hata kama hawapo hapa, wapo. Kuna watu walishazikwa. Alienda kuhangirwa kwamba sijui asirogwe, sijui asifanye nini, wakamfukia mpaka ikasalia pua tu, au akamwekea lailoni ili machanga asiingie kwenye macho. Wakamzika kwa dakika 2, 3, 4, kisha wakamtoa kwenye hiyo kaburi. Sasa leo anatembea kwamba ni mshindi, hawezi kurogwa, hawezi kupata ajali, kumbe ni msukule unatembea tu njiani. Kuna watu nyota zao zinatumiwa na ndugu zao. Wao wanatembea kama picha tu, ni maboksi yanatembea barabarani. Ama walijiungamanisha na marafiki wabaya, wale marafiki wakachukua nyota. Leo jamaa anaendesha gari, soma Biblia, anasema namuona mtumwa, namuona mfalme anatembea kwa miguu na mtumwa amepanda juu ya punda au juu ya farasi. Inamaanisha kuna watu walitakiwa kuwa matajiri, leo ni maskini, alafu wanafanya kazi kwa wale waliotumia nyota zao. Ndiye anakuambia piga deki chooni, nenda ukamwage sijui nini, nenda kule joo, sikulipi mshahara baada ya miezi miwili. Kumbe wewe ndio unatakiwa kumlipa mshahara. Haleluya. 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 Kuna wengine wako hapa babu zao wana ng'ombe nyingi, kumbe nyota zao ndio zile ng'ombe. Leo tutazirudisha kwa jina la Yesu. Kama uko hapa leo tunamnyang'anya babu yako ng'ombe zote kwa jina la Yesu. Kama ni baba yako anafuga ng'ombe alafu we nyota inatumika, leo tunairejesha kwa jina la Yesu. Tunapita kama kimbunga. Sema fire. Kwani wanapotumaga ile nini ile? Wanapotumaga ile nini ile? Ile kipande, kipande na kwendaje? Kipande sinawakuta tu mnaongea, mara mnashangaa mwenzenu kichwa kichwa, kwisha habari. Sasa yeye yuko anachunga, sisi tunapita na nyota kwa jina la Yesu, tunarejesha kwako. Sema fire. Sema moto. Sema nyota. Popote ulipo napita na wewe kwa jina la Yesu. Soma Biblia. Soma Biblia. Madhabahu zilijaribu kuzuia Yesu asizaliwe, madhabahu za dunia hii, na zilimtazama kama mtawala anayekuja. Anasema naiona nyota kwa mbali, lakini si sasa, lakini si karibu. Nyota itatokea katika nyumba yako. Anasema atazaliwa mwana na katika mabega yake pana ufalme. Haleluya. Zile tabiri zilipoenda kila mahali, alipozaliwa Herode akajua ndio yule aliyetabiriwa anakuja chukua ufalme wangu. Akasimama against na Yesu, yani akasimama kinyume na Yesu. Yesu alizaliwa kwa mbinde. Soma Biblia. Siku alipozaliwa damu ilimwagika, watoto waliuliwa. Haleluya. Soma wakati Musa amezaliwa, damu ilimwagika, watoto waliuliwa. Na kama wewe ni kipawa, siku umezaliwa lazima kuna watoto walikufa, hata kama wajui walikufa, maana ni kanuni ya kimungu. Anapotokea Masihi lazima wengine wafe kwa ajili yake. Sema fire. Sema fire. Sema ya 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 ya. Mimi sijaona watu ambao wanataka nyota ziondolewe kwenye madhabahu za giza. Wako hapa wanasema rejesha, rejesha. Kama Mungu angetoa nafasi leo kumtuma mtu kwenda mahali Lusifa yuko, mimi ningeenda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi ningeenda.
Amina.
Kwa sababu kweli ya Mungu naijua. Amen. Habari ya ufalme ni ngumu. Je, nina upako mimi zaidi ya Nuhu ambaye alipiga injili miaka 400, tena Mungu anasema naye? No. No. Tafuta kamti. No. Mbona unajificha? Niko hapa Bwana. Sema na mimi. Nataka unijengee safina. Huyu Nuhu alipiga injili miaka 400, wakaokoka watu 7 tu. Alafu wewe Kibira unataka uende na watu 30 mbinguni, itawezekana? Yesu aliokoka watu kwa ngapi? 10 na ngapi? 12. Alivyokuwa na upako mwanaume, anatembea juu ya maji, maji yanamtii. Mimi nina power iliyopitiliza hapa, hata msishangae. Haleluya. Manake hapa ninatisha kama simba mwenye njaa. Sema fire. Yaani Yesu alikuwa anatembea juu ya maji mwanaume, lakini watu 12 tu wakaokoka mpaka anaondoka. Hao ndio walikusanyika na Mungu. Ukiongeza wale wengine wale ongofu wa masalia salia wale walikuwa kama 70. Upako wote ule. Jamaa anadunda juu ya maji. Hadi misosi anashusha. Lakini bado watu waokoka ni issue. Kwani ujue kwenda mbinguni ni mbinde. Mwambie jirani yako ni mbinde. Lakini pamoja na hayo hatuwezi kwenda mbinguni tumechoka, tunakataa kwa jina la Yesu. Amen.